Naruka kama tai. Yeah. Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelelele. Hey, Bwana amekubariki, weruka kama tai. Yelele. Hey, Bwana amekuinua, weruka kama tai. Yelelele. Hey, Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelelele. Hey, Bwana amekuinua, weruka kama tai. Yelelele. Yeah, yelelele. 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 Naruka kama tai. Yelelele. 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 Naruka kama tai. Yeah. Hey.
Naruka kama tai.
Bwana amekuinua, weruka kama tai. Hey.
Naruka kama tai.
Bwana amekupa sura nzuri, we unaruka kama tai.
Naruka kama tai.
Bwana amekubariki, umejenga nyumba nzuri wewe. Ah, yelelele, yelelele, yelelele.
Watoto! Amen. Amen. Wao sio watoto. Bwana amesema wao sio watoto, wana uwezo wa kwenda kuhubiri Injili. Amina. Basi ni muda mwingine tena niende nikamkaribishe mzee wetu wa kanisa aje atufungulie ibada kuu ya siku ya leo. Karibu mzee.
Amina, tusimame tuombe. Siku njema sana kwetu na tunayo furaha kwetu kuona watoto zetu wamependeza, na leo siku yao ni mwaka wa ajabu, haijawahi kutokea mwaka kama huu. Niseme basi walimu, Mungu awabariki sana na wafadhili wetu wote wabarikiwe. Amina. Wale wakaongeze. Ili mwaka wa kesho uwe zaidi ya mwaka huu. Amina. DJ naye Mungu akubariki. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Mungu aliye mkuu, tunakushukuru Baba kwa ajili ya asubuhi hii. Tunasema asante kwa ajili ya wiki hii yote, ee Mungu, toka ilipoanza Jumatatu mpaka tukafika siku hii ya leo. Tunaamini Baba sio kwa akili zetu bali kwa ajili ya
Basi ni muda mzuri tena, watoto wetu watatoka nje wanaenda kuingia rasmi. Mwanzo watatangulia chekechea na alafu watafuatia Glorious. Bwana Yesu asifiwe. Kama mko tayari mko nje, tuambie.
Yelelele, yelelele, yelele. Naruka kama tai, sasa ruka kama tai, kama tai, kama tai, kama tai, kama tai, kama tai,
Lililopita Tilela bado picha lina pendeza jamani. Makofi na vigelegele kwa wazazi. Wamependeza, wamependeza watoto wetu sana. Amen. Amina.
Msalaba wa Yesu, msalaba
Msalaba
Damu yake Yesu Kalvari, haleluya, ilitusafisha dhambi, haleluya. Umeniokoa dhambi. Damu yake Yesu Kalvari, haleluya, ilitusafisha dhambi, haleluya. Msalaba
Simama pale mahali ulipo, twende tukamwabudu Mungu. Nyosha mikono yako juu kwa hisani yako, mbele za Bwana. Mwambie Bwana, wewe ni Yahweh, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe hakuna wa kulinganishwa na wewe, wewe ni Mungu.
Wataimba kwaya moja muda huu, tutaenda kutoa matoleo, baadaye tutaenda kusikiliza kitakachofuata mafungu ya Biblia. Baadaye ndio wataenda, wakimaliza hapo wataenda kuimba tena nyimbo ya kwaya. Ila kwa muda huu wanaoingia ni chekechea, ndio mkakati. Chekechea.
Katika njia ya Bwana tulee, katika njia ya Bwana nasi tutaiacha hata mkiwaze, nasi tutaiacha hata mkiwaze, tulee katika maadili, tulee katika neno la Mungu, tulee katika maadili, tulee katika neno la Mungu. Wazazi, wazazi wetu, wazazi, wazazi wetu, wazazi wetu, wazazi wetu, tulee katika njia ya Bwana, tulee katika njia ya Bwana, nasi tutaiacha hata mkiwaze, nasi tutaiacha hata mkiwaze, tulee katika maadili, tulee katika neno la Mungu, tulee katika maadili, tulee katika neno la Mungu. Wazazi, wazazi wetu, wazazi, wazazi wetu, wazazi wetu, oh, wazazi wetu, oh, tulee katika njia ya Bwana, tulee katika njia ya Bwana, nasi tutaiacha hata mkiwaze, nasi tutaiacha hata mkiwaze, tulee katika maadili, tulee katika neno la Mungu, tulee katika maadili, tulee katika neno la Mungu. Wazazi, wazazi wetu.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya chekechea. Wale wanawaelimisha wazazi, mwalee katika maadili, mwalee katika neno la Mungu. Maana hii nafasi waliokuwa nayo hawataiacha hata wakiwa wazee. Amen. Basi muda mwingine wa kuwakaribisha kwaya ya Glorious. Basi sadaka yetu tutaanzia kule nyuma.
Basi muda mwingine tena kumkaribisha yule anayeenda kukariri Biblia. Makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rehema Joseph, nimekariri Biblia. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu 66 ambavyo vimegawanyika katika makundi mawili. Agano la Kale lina vitabu 37, Agano Jipya lina vitabu 29. Navyo ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Misali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Hezekia, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Zefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Amina, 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 amina. Jamani, sio kitu mchezo. Mwenyewe ukiniuliza ameweza jamani. Amina. Basi nitawaleta wale wenye watakaosema mafungu. Karibu Joseph.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Glory, nitataja fungu la Biblia. Biblia imegawanyika sehemu kuu mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Nitataja sehemu, zipo sehemu kuu za historia ya Biblia. Nitataja sehemu tano za historia ya Biblia. Ya kwanza, vitabu vya Musa.
Amen.
Ya kwanza, Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati, vitabu vya Musa. Ya pili, Yoshua mpaka Ezra, historia ya wana wa Israeli. Ya tatu, Ayubu mpaka Wimbo Ulio Bora, mashairi. Ya nne, Isaya mpaka Danieli, manabii wakubwa. Ya tano, Hosea mpaka Malaki, manabii wadogo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sabina Frenki. Nitataja sehemu kuu tano za historia ya Biblia. Ya kwanza, Mathayo mpaka Yohana, Injili zinazofanana. Ya pili, Matendo ya Mitume, historia ya kanisa. Ya tatu, Warumi mpaka Filemoni, barua za Paulo. Ya nne, Wakolosai mpaka Yuda, barua za wengine. Ya tano, Ufunuo, unabii wa Yohana, Waibrania 1:1-2.
Wazazi zawadi. Rudini pale mkapewe zawadi yenu. Leo wazazi wamejipanga. Amina.
Chekechea, chekechea. Wale wenye mistari, sio wote, sio wote, wale wenye mistari. Kama umepewa mstari unakuja mbele. Wewe umepewa mstari, wewe. Wana mistari yao na wao chekechea.
Mstari wangu unasema Kumbukumbu la Torati 5:17 nasema usiue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Daniel Geoffrey Emiti. Mstari wangu unasema Mithali 22 mstari wa 6 nayo unasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu nasema Luka 19:41, naye nasema alipofika kabla aliona mji akaulilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Mwalimu Ezekiel Mtanga.
Mstari wako.
Mstari wangu umetoka kwenye kitabu cha Efeso 6:1, nayo inasema enyi watoto tiini wazazi wenu.
Amen. Mwachie wazazi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lucia Grade Maanga.
Amen.
Mstari wangu unasema Mathayo 6:11, utupe leo riziki yetu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Alfa.
Amen.
Mstari wangu unasema Zaburi 3 mstari wa kwanza inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Amen. Hallelujah.
Asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Elina Paulo Malila. Mstari wangu nasoma kitabu cha Yohana 1:3-4. Kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Asifiwe.
Amina.
Naitwa Kinga. Mstari wangu unasema Kumbukumbu la Torati 5:19, naye anasema usiibe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wangu unasema kwa majina naitwa Noeli William Mgeni. Mstari wangu unasema Mathayo 27:36, wakaketi na wakamlinda huko.
Amina.
Mstari wangu unasema
Jina.
Kwa majina naitwa Kasuluhu Nifasi Kilegi. Mstari wangu unasema Matendo 13:48, neno la Bwana likaenea katika nchi ile yote.
Neno lako.
Usizini.
Amen. Amen. Kakatia yote yamepita, lakini usizini. Amen.
Chekechea. Niwaite wa Glorious sasa, nao wana mistari, watoke mbele wenye mistari. Usibanane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Rachel Cosmas. Mstari wangu unasema Esta 4:9. Basi Hathaki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Faustine Stanley. Mstari wangu unasema Samueli 10:17, basi Samueli akakusanya watu mbele za Bwana huko Mispa. Majina naitwa James Alfred. Mstari wangu unatoka katika kitabu cha Kumbukumbu 5:7, nayo inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Adina Joseph. Mstari wangu unatoka katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105, nayo inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Fanuel Ras Mwanacha. Mstari wangu unatoka katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa kwanza, nao unasema basi mbingu na nchi vikakamilika na jeshi lake lote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Magdalena Onas Mwanache. Mstari wangu unasema katika Wafalme 1:1, nayo inasema Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo lakini asipate moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Salome Frenki. Mstari wangu unatoka katika kitabu cha Hesabu 6:24, nayo inasema Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Veronica Charles. Mstari wangu unatoka katika kitabu cha Waamuzi 9:22, naye inasema basi Abimeleki alitawala juu ya Israeli muda wa miaka 3.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Angel Kasbeti. Mstari wangu unatoka katika Nyakati 1 hadi 34, naye inasema Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Esau na Israeli.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sara Peter. Mstari wangu unatoka katika kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 28, nao unasema basi ndugu zangu, kama Isaka sisi ni watoto wa ahadi. Yoshua 1 mstari wa 10, nao unasema ndipo Yoshua akawaamuru maakida wa watu akisema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Abishag Geoffrey Kilebo. Mstari wangu unatoka katika kitabu cha Yoeli 1 mstari wa 3. Nao unasema waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambia watoto wao, na watoto wao wakawaambia vizazi vingine.
Hao ndio wanayekariri mistari. Basi niwalete wengine wale wanao kariri kwa mafungu. Karibuni.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Noel Onas Mwanache. Fungu langu la Biblia ni Utatu wa Mungu, inatoka katika kitabu cha Matendo 28:19 na Yohana wa kwanza 5:7 mpaka 8. Alafu umoja wao inatoka katika kitabu cha Yohana 10:28 mpaka 30. Pia utendaji wao inatoka katika Matendo 3:16 mpaka 17. Uungu wa Yesu inatoka katika Kolosai 2:9 na uungu wa Roho Mtakatifu. Biblia inaonyesha kuwa Roho Mtakatifu ni Mungu katika kitabu cha Warumi 8:8-11.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sabina Frank. Fungu langu la Biblia, anguko la mwanadamu, Mwanzo 2:17, Mwanzo 3:1 hadi 2, Mwanadamu mwanzo alikuwa mkamilifu. Mwanzo 1:26 hadi 31. Mwanadamu alimtenda Mungu dhambi na alitengwa na Mungu. Mwanzo sura ya 3 yote.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dosa Katole Masuga. Fungu langu la Biblia linasema uungu wa Yesu. Biblia inaonyesha kuwa Yesu ni Mungu, inatoka katika kitabu cha Wakolosai 2:9 na Yohana 5:29. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rehema Joseph. Fungu langu ni Roho Mtakatifu. Uungu wa Yesu. Biblia inaonyesha Roho Mtakatifu ni Mungu. Inatoka katika kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 24, Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17, Warumi sura ya 8 mstari wa 8 hadi mstari wa 17.
Amina, amina, amina. Bado tunaendelea, bado tunaendelea, bado tunaendelea. Hebu tupe kionjo cha mziki huku wakijiandaa kwa ajili ya ngonjera. Amina.
Mithali 22:6, naye anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata akiwa mzee. Bwana akaniambia usiseme mimi mtoto.
Wazazi wetu tutaomba, kweli tutanyenyekea, imani tutafuatilia, wokovu tutapokea, ushindi tutatamani, Roho Mtakatifu tugulia. Bwana akaniambia usiseme mimi.
Tamati tumefika, ujumbe kuambia, kanisa usikia, maombi kudumisha, mchungaji usikia, maana kurejeleza. Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto.
Hawa si watoto. Amina. Bwana amewaambia wao sio watoto, na ndio maana tunasema wanaweza, wanaweza. Makofi na vigelegele kwao. Amina, amina, amina. Hebu tuinuke tuseme salamu yetu. Amina. Salamu yetu. Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto. Amina. Sisi sio watoto. Bwana ametuita tuende tukaifanye kazi yake. Tupe muziki.
Nimekuja na ushuhuda. Nimekuja na ushuhuda. Nimekuja na ushuhuda. Nimekuja na ushuhuda.
Ona sasa unashangilia sana, ni nini Bwana amekutendea? Jirani we. Ona sasa unafurahia sana, ni nini Bwana amekutendea? Jirani we. Ona sasa unashangilia sana, ni nini Bwana amekutendea? Jirani we. Hauna sababu ya kumsifu, ungana na yangu tumsifu jirani. Hauna sababu ya kumsifu, ungana na yangu tumsifu jirani. Simama, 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 tumsifu. Everybody, simama, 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 tumsifu Bwana. Simama, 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 tumsifu Bwana. Simama, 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 tumsifu Bwana. Simama, simama,
Mwenzangu nimekuja na ushuhuda, Bwana amenitendea. Sasa sijui wewe mwenzangu, ila najua wote Bwana ametutendea. Amen. Kwa sababu huyu Mungu tuliye naye ni Mungu wa wote wenye mwili. Amen. Tunajua ametutendea. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ya zawadi. Ni heshima yangu kumkaribisha mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unayo furaha, punga mkono wako namna hii. Amen, amen, amen. Basi na mimi ninayo furaha sana siku ya leo, ni kama nimezaliwa upya. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati mwingine furaha yangu inachanganyika na machozi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni furaha inayopitiliza mpaka machozi yanamiminika nikiangalia kitendo na matendo makuu Mungu anayofanya kupitia idara ya watoto, basi kwa kweli ninamtukuza Mungu sana. Bwana apewe sifa. Lakini pia inatupa moyo, inatupa hamasa, lakini vile vile inatuongezea imani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini inawajenga watoto katika misingi ya imani kwamba wao sio watoto. Ujumbe wao unasema kwamba usijione wewe ni mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wanaweza, hawawezi?
Amen. Tuwapigie makofi zaidi. Amen. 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 Haleluya. Maana kuna watoto hapa Mungu anawainua. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaweka karama, Mungu anaweka vipawa, Mungu anaweka huduma, Mungu anaweka utumishi. Haleluya. Lakini vyote hivi vinatokana na malezi na ujenzi wa hiyo imani na kuwajengea uwezo kwa namna moja au nyingine. Basi tunaweza pia kuwapigia makofi walimu wa watoto. Piga makofi kwao mengi sana. Amen. Jamani, ndugu zangu, idara hii ya watoto ni idara ya ajabu sana. Kwanza haina pesa. Bwana asifiwe. Haina sadaka kusema hii ndio ya watoto. Kwa mwaka ni mara moja tu. Lakini tazameni kwa macho ya nyama na ya roho, Mungu namna anavyoweza kufanya kazi na hii idara. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa kweli mtu mwenye jicho la rohoni anaweza kumuona Mungu. Idara inaposema, wakurugenzi wanaposema kwamba Mungu kawatokea mzima mzima, ni kweli. Hata mimi nasema Mungu anawatokea mzima mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Matendo makubwa sana ambayo Mungu amefanya kupitia idara hii, na Mungu anafanya kazi na watu walio tayari. Kwa hiyo wakurugenzi wa idara, Mungu awabariki sana. Utayari wenu unavuta baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kujitoa kwenu kunafungua milango. Kutoa kwenu muda wenu, nguvu, kuplani mambo na kuyaweka katika msingi kunaleta kubarikiwa kwa watoto, kanisa, lakini Mungu hata waacha na nyinyi wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, si unajua chungu kinachopika chakula, hata kama utawapakulia watoto na jamii itakula, lakini makoko na mabaki lazima yabaki kwenye chungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ziko baraka zenu idara, hasa wakurugenzi wa watoto, baraka zenu zipo. Lakini msiwaone hivi, hawa watoto ni kama watu wazima vile, wana serikali yao, wana uongozi wao. Bwana Yesu apewe sifa. Viongozi wa watoto wako wapi? Wasogee mbele hapa. Viongozi wa watoto wasogee mbele hapa. Makofi mengi sana wanapokuja mbele. Sogee mbele hapa viongozi wa watoto. Haleluya. Viongozi wa watoto sogea mbele tena mpaka hapa. Naomba pia mjitambulishe kwao kwa majina yenu na nafasi zenu, kanisa liwajue vizuri.
Amina. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Noel Onoas Mwanati. Mimi katika idara ya watoto ni mwenyekiti.
Makofi kwake. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sakina Mpetu, kwenye idara ya watoto mimi ni makamu mwenyekiti.
Amen. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dorothy Agatoni Masunga, katika idara ya watoto mimi ni katibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rehema Joseph. Mimi ni mtunza hazina.
Amen. Makofi mengi sana. Asante sana uongozi wa watoto. Wakati wanarudi tuwapigie tena makofi. Amen. Na napenda pia kuwashukuru sana walimu na haswa wa wakurugenzi wa idara, wana jukumu la kuwafunza kuendesha ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Wana jukumu la kuwafunza namna ya kuendesha ibada. Yaani watoto hawa leo tukiwaachia ibada, wawe na uwezo wa kuhubiri, wawe na uwezo wa kuimbisha sifa, wawe na uwezo wa kuimbisha kwaya yao, wawe na uwezo wa kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Hicho ndicho kipimo cha kwanza kwamba watoto zetu tunawalea katika misingi ya kumwabudu Mungu, na hilo wanalifanya wafanye. Amina, eh? Kwa hiyo sisi wenyewe ni mashahidi kwamba idara iko vizuri. Bwana Yesu asaidie sana. Iko vizuri na tunajua kabisa mambo makubwa Mungu ataendelea kufanya. Lakini pia niwashukuru sana kwa sababu ya siku nzima ya leo hawakujiweka nyuma. Wazazi wamefanya nafasi yao, hawakujiweka nyuma, na kanisa limefanya kwenye nafasi yake, hatukuwa nyuma. Kwa hiyo kanisa la Galilaya linaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine ambalo nataka niongee na kanisa kwamba hawa watoto bado wanatudai.
Watoto bado wanatudai maadili na malezi mema, ili wao tuwadai kwamba wasiache mpaka uzeeni kwao. Sisi tunadaiwa kufanya kitu kwa watoto. Kikanisa watoto hawana darasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawana darasa, darasa lao, kanisa lao. Watoto wanatakiwa kuwa na kanisa lao ambalo pia linaweza kuwa darasa lao. Kwa hiyo wakati wote unapomwomba Mungu, wakati wote uko nyumbani na wakati wote ukiwa sehemu yoyote, ukumbuke kupeleka dua yako kwa Mungu. Watoto zetu mwaka mwingine wakija hivi, basi hilo tatizo la ukosefu wa darasa liwe limetatulika. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwaka wa 4 karibuni wakija wanasema, lakini sisi hatuna mahali pa kuabudia. Wakija siku kufanya mazoezi yao ya kwaya, wanakuta kwaya ya kanisa ipo, wanakuta sijui vijana wapo, kwa wenyewe wanabanwa bado. Kwa hiyo mkupe kanisa mzigo, maombi yako ni muhimu sana ili darasa la watoto litokee. Bwana Yesu apewe sifa. Nawashukuru tena kwa zawadi nzuri ambayo mmetupatia. Kwa kweli sisi hatukupaswa kupokea zawadi kutoka kwa watoto, lakini kwa sababu ya kuwafunza kutoa, Bwana Yesu atusaidie sana, ili waweze kuwa watoaji, basi tunaipokea na kuibariki, na hii itakuwa ni ishara ya upendo kwao. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi ya yote nimesikia wameandaa na chochote siku ya leo. Kwa hiyo watoto wanawahudumia wazazi wao. Bwana apewe sifa, eh? Watoto wanawahudumia, ni wakarimu, wana upendo na wazazi, wanawahudumieni leo. Piga makofi kwa ajili ya watoto. Haleluya. Amen. Bado sio muujiza huo. Haleluya. Basi mimi nisiwe na mengi, niombe tu kama mama ana neno la kusema na yazungumza.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nina nafasi nawapongeza sana watoto. Mungu awabariki sana watoto na pia nawapongeza sana walimu. Bwana asifiwe. Kufundisha watoto mpaka waelewe sio kitu mchezo. Kwa kweli Mungu awabariki sana walimu kwa kazi yenu njema, na pia watoto pia Mungu awabariki kwa kushika, maana walimu wakati wanawafundisha na ninyi mnasikiliza na kuyashika. Mungu awabariki sana watu wazuri, watoto wazuri. Nyie kama mlivyosema kwamba nyinyi sio watoto, si ndio? Nyinyi sio watoto, na kweli tumeona kweli mkifanya mambo ya utu uzima, yaani vitabu mmesema, hata sisi wenyewe kutuambia tuseme tunashindwa. Bwana asifiwe. Lakini mmejitahidi sana. Mungu awabariki sana na muendelee hivyo hivyo. Mungu awabariki sana na wazazi kwa kuwatia moyo watoto. Mungu awabariki sana, na tunashukuru kwa ajili ya zawadi, lakini hatufurahii kwa sababu sisi ndio tulitakiwa tutoe kwa ajili ya watoto, lakini kama alivyosema mchungaji, inabidi tuwafundishe watoto kwa ajili ya kutoa. Bwana asifiwe. Amina. Mungu awabariki sana sana sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa isiwe sikukuu hii au huduma hii tunaipata leo kwa mwaka mara moja, kwa sababu hii ni sheria, lakini sisi tunataka kuenda zaidi ya sheria. Ukiambiwa tembea kilomita 1, wewe unatembea ngapi? 2. Ukiambiwa toa joo, unatoa wewe joo na suruali. Bwana Yesu apewe sifa. Niwaombe sana kurugenzi ya idara ya watoto, mnaweza kutumia nafasi hii katika miezi mitatu, angalau Jumapili moja tutawapa. Bwana apewe sifa, eh? Tutawapa kwa ajili ya huduma, mtakuwa mnaishika huduma. Amina. Na Jumapili hiyo pia niwaombe wazazi, itatumika kutunisha mfuko kwa watoto wa mahali pamoja. Sema amina. Bwana asifiwe. Ni jambo jema hilo kwako. Amen. Kwa hiyo sasa kazi ya kufuatilia katika miezi mitatu, yani kuanzia mwezi huu wa 7 mpaka 12, mtakuwa na Jumapili 2 za kufanya huduma yenu hapo. Siku hiyo kila kitu tunaacha mikononi kwa watoto, na sisi kanisa tutakuwa na kazi ya kutunisha mfuko wa watoto, watoto wawe na pesa. Bwana Yesu apewe sifa, eh? Mmeshasikia kuna mtunza hazina, mmeshasikia kuna katibu, mmeshasikia kuna mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Bwana Yesu apewe sifa. Tusiwafundishe kwa maneno, tuwape pesa, tuwape na sadaka zetu. Watoto tutawapa sadaka. Amina.
Fuatilieni viongozi wa wakurugenzi wenu, tukumbusheni, wekeni ratiba kwa mwezi gani, wakati gani mnataka ibada hiyo ifanyike, na mnasema wiki 2 au 3 kabla, kwa ajili ya kujiandaa sisi kwa ajili ya kutumisha mfuko. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia mtuombee vile vile nyinyi watoto, wazazi pamoja na sisi viongozi, tupate pesa tujenge darasa, tujenge kanisa letu. Bwana Yesu apewe sifa. Niwaombe viongozi mje hapa watoto, alafu niombe watoto wote mje hapa nifanye maombi kwa ajili yenu. Viongozi wa watoto waje hapa. Haya, watoto wote waje hapa. Mwanze nyinyi wakubwa. Niombe kanisa tulisimame wakati huu, tujipange vizuri, pange vizuri kabisa. Asante. Niombe viongozi wa kanisa msogee mbele. Viongozi wa kanisa sogeni mbele. Walimu pia sogeni mbele. Kaeni mbele ya viongozi. Watoto wote mtageukia kwangu, tugeukia madhabahu. Alafu viongozi wa idara wakae nyuma ya watoto, viongozi wa kanisa wakae nyuma ya viongozi wa idara. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nipate wimbo mmoja mzuri kabisa wa tenzi ile namba 67. Bwana uliowatuma watakatifu wako, maana napata message kwamba hawa si watoto tena. Yaani Mungu anazungumza na watoto kwamba usiseme mimi mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaweza kuweka ujumbe mkubwa. Mungu anaweza kuweka huduma kubwa kwa watoto. Mungu anaweza kuachilia vipawa kwa watoto. Mungu anaweza kuachilia karama kwa watoto. Kwa hiyo watoto ni watumishi wa Mungu. Wanaitwa kwenye utumishi, wanaitwa kwenye kuhubiri, wanaitwa kwenye uchungaji, wanaitwa kwenye kuimba, wanaitwa watoto katika kutumika kwa namna zozote zile. Kwa hiyo Mungu hahesabu kwamba mtoto ni mtoto. Mungu anahesabu usiseme wewe ni mtoto. Kipewa huduma unafanya huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tenzi hiyo namba ngapi? 60 na ngapi? 67. Bwana uliowaita watakatifu wako. Tuimbe kwa ufupi, alafu niombe watu walioko nje waingie ndani tafadhali. Kama uko nje tafadhali ingia ndani. Nyinyi ambao mmekaa nje huko, ingieni ndani tafadhali. Hakuna mjadala mwingine nje, rudini ndani. Haya, naomba mwimbishe wimbo huo namba 67. Kanisa sogeni mbele. Sogeni mbele wote kanisa.
Wanyonge
Watoto funika macho.
Hata leo
Wakati huu niombe nyinyi viongozi mweke mikono juu ya watoto, alafu kanisa nalo liende kwenye kuomba, na sisi tunaomba. Viongozi mnaweza kuja mbele, wengine tuweke mikono juu ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi wakuu wa idara, njoo mbele, kinabaki, njoo mbele, njoo mbele, tuweke mikono juu ya watoto. Basi wakati huu watoto muwe tayari sasa kufanya huduma ambayo Bwana atakupa. Kama utapewa huduma gani, karama na vipawa, mtapokea vingi kwenu, vitajazwa vingi. Basi mjitambue kwamba nyinyi ni watumishi wa Mungu. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu mkuu pekee mwenye rehema. Asante Bwana kwa ajili ya wakati mzuri, siku hii ya kuadhimisha siku ya watoto. Mungu, tunaweka mikono, weka mikono, tunaweka mikono katika watoto hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tunawawekea ulinzi. Bwana, tunawawekea Bwana baraka. Mungu, tunaweka mikono katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninauliza Bwana wa majeshi, mbingu yote Bwana ikasisimke, majeshi ya mbinguni Bwana yakashiriki katika ibada hii, ni katika jina la Yesu. Ibada iliyopata kibali, ibada iliyokuwa takatifu, uweza na nguvu na mamlaka ziko kwako ee Mungu. Tunaweka mikono.
Kama watatu. Kwa hiyo muda huu tunaenda kumkaribisha yule aliyejiandaa kwa ajili ya neno.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbona mmenuna? Mbona sura hazijatabasamu? Hebu furahi kidogo. Watoto, bado mbona mnaongea kinyonge? Hebu simama tena, simama. Watoto, amina. Tunamshukuru Mungu maana yeye ni mwaminifu. Hii wiki nzima Mungu ametusaidia kama mnavyoona watoto hao. Watoto tunaweza jamani. Tunakwenda kujifunza neno la Mungu. Kabla hatujaanza, nimsimamishe mtunza hazina asimame kwa ajili ya kumwomba Mungu wakati wa neno.
Tuombe. Baba yetu Mungu, tunakupatia kwa ajili ya kutakasa. Tazama neno la katika masaa mengine, watu wako wamesubiri neno lako la Ee Mungu, kama njia basi usitoke kutumikia. Neno lako kaende kwa hekalu, mkono wako kaende kwa hekalu, katika jina la Yesu mtakatifu. Kawaida ya tai watakaye katika jina la Yesu mtakatifu. Hakuna kama wewe Bwana, yote tunayakabidhi mbele zako, na kuomba na kushukuru. Amina.
Amina. Kwa wanaoandika somo letu la leo, usijidharau kwa jinsi ulivyo. Kama unaandika, andika usijidharau kwa jinsi ulivyo. Hebu kwanza mgeukie jirani yako, mwambie usijidharau, wewe ni mtu wa maana. Mwambie tena, wewe ni mtu wa maana, usijidharau. Tunakwenda kuangalia somo letu katika kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 7. Mwenye Biblia asimame atusomee. Yeremia 1:7. Unaanzia katika mstari ule wa 6 mpaka wa 7. Anzia mstari wa 6.
Akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito.
Amina. Bwana asifiwe. Tunaangalia katika kitabu cha Nabii Yeremia Ukiangalia kuanzia ule mstari wa 4 inasema kwamba neno la Bwana likamjia Yeremia na kusema, kabla sijakuumba nalikutambua, kabla sijakuumba nilijua ya kwamba wewe ni manabii wa mataifa, nimekuweka kuwa wewe ni manabii wa mataifa. Lakini tazama hapa katika ule mstari wa 6, Yeremia anajiona yeye hafai kwa sababu yeye ni mdogo. Akasema, Bwana, tazama mimi siwezi kusema, mimi ni mtoto. Ukiangalia kwenye t-shirt zetu, hebu James njoo kwanza. Njoo mama. Njoo. Hebu unaona hapa Mungu ametuita sisi watoto kutimiza kusudi lake maalum. Achana na watoto. Sio kwamba ili andiko linawahusu watoto tu, wote. Bwana amekuita wewe akiwa na makusudi yake maalum, amekuita wewe kutimiza kusudi lake maalum, amekuita wewe maana amekuita wewe kuwa ni mwinjilisti wa mataifa, amekuita wewe kuwa mwimbaji wa mataifa, amekuita wewe kuwa mhubiri wa mataifa, amekuita wewe kuwa una vipawa mbalimbali. Usijidharau, usiseme wewe hufai, usiseme wewe ni mtoto. Bwana asifiwe. Mimi ngoja nitoe ushuhuda kidogo. Wakati mimi naanza pale masomo yangu pale sekondari, wakiwa wanaita watu labda morning speech, mtu anaongea Kiingereza mpaka unashangaa, unasema sasa mimi hapa sitashika mkia. Yaani unasema hapa mimi hapa basi sijashika mkia basi. Ila nilipoweka juhudi nikasema Mungu anaweza. Nikasimama. Baadaye wale ambao nimewaona kuwa wao watanishinda, lakini nimewacha. Bwana amenitendea, lakini nilijidharau. Lakini sasa Bwana ameniambia nisijidharau. Mimi ni mkubwa, sio mtoto jamani. Bwana asifiwe. Tukaangalia katika kitabu kile cha Kutoka 4:10. Mwenye Biblia ukipata tusomee.
Nitasoma Kutoka 4:10 inasema, Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito.
Amina. Bwana asifiwe. Hapa Musa alikuwa akiwa kule mlima, akiwa porini, akiwa akichunga kondoo, aliona kuwa kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Akaenda akasogea, Bwana akamwita Musa, Musa, Musa. Alipoitika akamwambia, mahali ulipo ni patakatifu, vua viatu. Akavua. Baadaye Bwana akaanza kusema naye kuhusu wana wa Israeli ambaye amewaacha kule Misri. Bwana akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu. Akamwambia na aende akawakomboe, akawapeleke katika nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi. Sasa alipokuwa anamwambia, akasema na Farao awaruhusu wale watu, awaruhusu wana wa Israeli kwenda nchi ya ahadi. Musa akajiona yeye hafai kwa sababu si msemaji. Akaona, mimi Bwana, mbona mimi si msemaji? Ulimi wangu ni mzito, nitawezaje kusema mbele ya Farao? Ukiendelea mbele kule, ukiangalia katika Kutoka 6:12 anasema, Bwana, kama wana wa Israeli tupu, kama ndugu zangu hawakunisikiliza, je, Farao atanisikilizaje? Lakini Bwana akasema utaenda kusema. Lakini akatoa mapigo 10 na akamruhusu wakaondoka. Ni kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo Bwana, wewe ukiwa na huduma yako, Mungu akikuita katika huduma ya uimbaji, Mungu akikuita katika huduma ya uinjilisti, usiogope, maana Bwana yuko pamoja nawe, hajakuacha peke yako, na Roho yuko ndani yako. Bwana asifiwe. Usiogope. Bwana anapokuita simama, fanya kazi ambayo amekuitia.
Maalum. Bwana asifiwe. Neno letu kwa ufupi limeishia hapo. Amen. Nimkaribishe Gloria aje amshukuru Mungu kwa ajili ya neno.
Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama umebarikiwa mkono juu. Amen. Basi ndio. Yaani sina, yaani haiwezekani nijaze. Imejitosheleza.
Amina, amen, amen.
Amina. Basi ni muda tena mzuri. Watoto wanataka wawashukuru wazazi. Bado kule maandalizi yanaendelea. Watoto wanawashukuru wazazi. Watoto wanawashukuru wazazi. Karibu Gloria, mtoke mbele mwashukuru wazazi kwa jambo walilolitenda.
kwa malezi yenu mnayotulea. Tunawashukuru na wazazi wetu kwa malezi yenu mnayotulea. Baraka e, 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 baraka e. Tunakushukuru Baba mchungaji na baraza lako Mungu awabariki. Tunakushukuru Baba mchungaji na baraza lako Mungu awabariki. Baraka e, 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 baraka e. Tunakushukuru Baba mchungaji na baraza lako Mungu awabariki. Tunakushukuru Baba mchungaji na baraza lako Mungu awabariki.
Mungu awabariki sana wazazi wetu, Mungu awabariki sana mchungaji na baraza lake lote. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu njema, Bwana atawalipa. Amina. Basi muda huu ni heshima yangu nimuinue mchungaji atufungie ibada ya leo na kuombea chakula. Karibu mchungaji.
Amen. Haleluya. Mnayo furaha kabisa. Piga vigelegele rafiki yako. Amen. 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 Mungu wa mbinguni awabariki sana kanisa pamoja na watoto. Nimefurahishwa sana na hii huduma na nitafanyia surprise. Nitafanyia surprise. Naomba mkurugenzi, naweza kuwasiliana na mtu wa pesa, hiyo mtoto wako yuko pale, tuwasiliane tuone siku moja tuwapeleke vijana wakajifunze pia kwenye kanisa nyingine, kama ni wakati wa sikukuu au ni wakati gani, basi pelelezeni na tuone. Tutachukua tayari siku moja mtaenda kujifunza kwenye makanisa ya mjini, wapate ziara ya mafunzo. Haleluya! Wangapi wanasema ni vizuri? Amen. Basi fanyeni mpango wa namna hiyo, tutajua hiyo ziara inaweza kuwa na gharama kiasi gani, kama ni usafiri, wanakwenda siku moja, wanakutana na watoto wenzao pale, alafu wanarudi. Kwa hiyo tujaribu kufanya tuone wapi tunaweza tukawapeleka hiyo ziara. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia niwapongeze sana wazazi, bila kumsahau kameramani. Nafikiri baada ya ibada tutakaa kidogo tujue kazi yako njema sana, lakini sijaiona, ndio naona maajabu hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu kama hivi tumepata huko sijui mjini wapi, sasa vinapatikana hapa hapa Galilaya, na hiyo Geita filamu sijaijua vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ingefaa sana tukutane pia tuzungumze kidogo, tuone pamekakaje hapo, tunawezaje kupromoti Geita filamu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa kameraman. Amen. Amen, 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 amen. Yaani Galilaya tunapigwa na hivi ukuta, na kwa kweli wanatufungua akili. Bwana Yesu apewe sifa. Naona Mungu wao watu wa watoto, idara ya mtoto kweli kashuka mzima mzima. Mungu awabariki sana. Sasa tunapata kampani za kila namna. Yuko mama mwingine naye anafanya kampani kwenye watoto zetu kwa ajili ya furaha. Makofi kwake yafikie huko aliko. Amen, amen, amen. Lakini pia haitoshi, kutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya watu waliojitoa kwa ajili ya hawa watoto. Na kabla sijafunga, nitakuwa so mwingi wa fadhila, nitakuwa ni mchoyo sana.
Niombe tu kanisa tufanye dua kwa ajili yao, kwa ajili ya huyo aliyewezesha fulana, kwa ajili ya wazazi pia waliowezesha fulana hizi sare, kwa ajili ya cameraman. Bwana Yesu apewe sifa. Walimu tulikushawaombea. Hebu tuinuke wote kwa pamoja, tuheshimu mchango wao kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kufanikisha hili zoezi kamili. Bwana Yesu asifiwe. Basi niite mtu yule wa sifa, sijui maana amesharudisha kwenye kanisa, atuimbie wimbo mmoja mzuri, wimbo mmoja mzuri kabisa, alafu twende tukamwite Bwana kwa ajili ya watu hawa ambao wanaonyesha kuunga mkono sikukuu ya watoto kwa namna tofauti, pengine hata ianze kanisa iliwahi tokea hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa ni siku maalum kabisa, hatuwezi kuondoka bila kuwapa dua mbele za Bwana. Karibu uimbishaji kwa ufupi kabisa, alafu twende tukaombe.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza, unaweza kutenda, unaweza kutenda, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza, unaweza,
Tuombe. Basi Baba yetu na Mungu wetu, wewe ndiwe Mungu uishie mahali pa juu palipotukuka, mahali ambapo Bwana kuna kiti cha enzi chenye magurudumu ya moto kizungukacho usiku na mchana, maserafi na makerubi, malaika wa namna zote, viumbe vyenye uhai, wazee 24, mbingu imejaa utukufu na heshima. Tazama Mungu ulio hai, tunawaleta ndugu zetu waliokwenda kujitoa mbele zako Mfalme kwa ajili ya kufanikisha siku ya leo na kuifanya kuwa ya tofauti na kuleta utukufu mbele zako, ee Mungu. Wewe ni Mungu, Mungu ulio hai, wala si Mungu wa wafu, utendaye kazi kwa mkono wako ulio hodari. Bwana ukajitokeza kwao, Bwana ukajitokeza kwa mdada huyu, Bwana ukajitokeza kwa mama yule, Bwana ukatenda muujiza, baraka Bwana ukazifungue, milango Bwana ukaifungue, vifungo vyote vikafunguliwe katika jina la Yesu. Vita yake Bwana ukamshindie, adui zake Bwana ukamshindie, Bwana ukampiganie Mungu, Bwana ukamwinue mfalme wa amani, muujiza wake ukampate katika jina la Yesu. Baraka zako zikamfikie, maana wewe ni Mungu. Bwana unaheshimu watu wanapokutumikia, waheshimu kama vizuri, waheshimu dada
Mheshimu katika jina la Yesu, mheshimu mama huyo katika ulimwengu wa roho. Bwana umefanyika msaada. Asante kwa ajili ya kundi la Bwana. Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu mkuu. Tazama hatuna malipo, tazama hatuna cha kumpa, lakini baraka zako tunazo, nasi tunaziachilia kwa mtakatifu, maana wewe ndiwe Mungu wetu. Tazama Bwana, ukamlipa maradufu, ukabariki chombo hiki, ukabariki mkono ukisimamia mkurugenzi, ukabariki direkta, ukabariki taaluma, ukabariki Bwana, ukamwinue katika jina la Yesu, kikawe chombo kikubwa cha kutisha, na ajili ya baraka, na ajili ya upako, na ajili ya nguvu, na ajili ya uwezesho katika jina la Yesu. E Mungu ya hai, usiwapungukie watu wako. Taaluma zote Mungu ya hai, matendo makubwa waliyotenda katikati ya siku ya leo yakaandikwa katika kitabu cha kumbukumbu, maana wewe ni Mungu mkuu pekee. Ukaruhusu Bwana baraka zao, ukaziruhusu Mungu ya hai, mahali panapokwama, mahali penye giza ukaweke mwanga, mahali penye bonde ukasawazishe, mahali penye mlima ukaweke pawe tambarare, mahali penye ukinzani Bwana ukaangushe kila nguvu, kila ukinzani unapoinuka Bwana ukapigania mfalme, ukakikuza chombo hiki kikawe chombo kikubwa, kikawe chombo cha kimataifa, maana wamekujaribu Mungu na Bwana hutakaa kimya, Mungu hutanyamaza, Mungu usikae kimya, Bwana utatenda makubwa kuliko tunayoomba sisi, ni katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya ibada nzuri ya siku ya leo. Bwana ninakushukuru kwa ajili ya washirika wote. Ninashukuru Bwana kwa kila mmoja aliyefanya huduma katikati Bwana ya ibada hii. Asante mfalme wa amani kwa ajili ya wamama katika maandalizi ya kila namna. Tazama na sasa mbele yetu kuna chakula, mfalme wa amani. Tunaomba Bwana baraka yako ya ukaweze kukibariki chakula hiki, ukakitakase Bwana, ukakifanye kifae katika maisha yetu ya kiroho na ya kimwili, ni katika jina la Yesu. Takasa na matumbo yetu, takasa Bwana wa majeshi, wabariki wote wanaokwenda kufanya huduma hii, ni katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Makofi kwa Yesu.
Amina. Mungu awabariki sana kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, lakini walimu wapo mahali hapa na wazazi pia. Amina, amina. Ningeomba mzazi mmoja atoke mbele aongee kwa jinsi ya siku ya leo, amejisikiaje? Kwa baba atatoka mmoja na kwa mama atatoka mmoja. Amina. Mzazi mmoja.
Amina. Bwana asifiwe. Amina. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya ibada ya pekee. Kwa kweli Galilaya hatujaona ibada ya watoto kama hii. Hii ni ya pekee. Mungu abariki sana wazazi, pia Mungu abariki sana director wetu. Bwana asifiwe. Amina. Mungu akubariki sana. Hatuna la kusema zaidi ya kusema kwamba Mungu akubariki sana.
Amina. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Huyu mama mchungaji anawakomboa kwa baba. Labda nimkaribishe Siezi Jaka. Karibu.
Amina. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Watoto, Bwana asifiwe. Piga makofi na vigelegele kwa ajili yako. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mimi nipate kushukuru kwamba Inawezekana toka nije Galilaya, hii ni sherehe ya watoto ya tofauti sana. Bwana asifiwe. Ni tofauti sana. Mimi niwapongeze wazazi, mmefanya vizuri, mko Bennett na walimu, mnawasikiliza walimu, niwapongeze kwa hilo. Kuhusu sare na waliyejitoa kuhusu sare, niwapongeze kwa hilo. Lakini pia pate kushukuru hata kwa director. Bwana asifiwe. Hatujawahi kupata director. Ni vitu ambavyo itakiwa tuanze kuviishi, na leo watoto ndio wametufungulia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utakaposikia maana ya DMS, hayo ndio mambo yao, watasimamia huko. Kwa hiyo hapo mbeleni tunatamani kwamba vitakuwepo kwa ukubwa sana. Bwana asifiwe, na vitatendeka ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Kwa ni ibada tofauti, watoto wamezungumza mengi, wametufundisha mengi, tupate kuishi yale. Wao wamesema, Yeremia akasema asiseme mtoto, lakini wao wanasema ni nani? Huyu ni mzazi, lazima usimame sehemu husika. Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Basi muda huu kamati ile itakaogawa chakula, Mama Esiba, Mama Masuga, Mama Zoe, Mama Zoe kaa tayari, Mama Kikono, Mama Chinga, mtaangalia kamati yote jinsi ya ulaji. Mtaangalia meza ya mchungaji huku, mtaangalia watoto, kila mtoto amekuja na sahani yake. Kwa hiyo Mungu awabariki. Kama nilivyoendelea kuongea, Mama Zoe, Mama Elsiba, Mama Chinga, Mama Masuga, Mama Kikono, mnatoka mbele ya masufuria mnagawa chakula siku ya leo.
Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yeah. Naruka kama tai. Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelelele. Naruka kama tai. Hey, Bwana amekubariki, weruka kama tai. Yelelele. Naruka kama tai. Hey, Bwana amekuinua, weruka kama tai. Yelelele. Naruka kama tai. Hey, Bwana amenibariki, naruka kama tai.